Hii ni Safina Maridhawa, safiri na sisi kwa habari mbalimbali za dini na mambo kemkem biidhnillah. Hapa ndiyo mahala fasaha pa kupata taarifa, bandika bandua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa ambayo unaendelea kutufuatilia na kuweza kuyapata yale ambayo yaliyokuwa bora kabisa kupitia dini yako ya Kiislamu. Leo tupo na Sheikh Sabasi Al-Kubra, mwamba wa miambani, kuweza kuzungumza naye, lakini sana kuangalia jambo kubwa ambalo linaenda kufanyika siku ya Jumapili, swala zima la nikashi ama munakasha ambao unazungumziwa ndani ya Maulid Barzanji. Je, kuna shirki au kuna nini ndani yake? Huko tutaenda kupata elimu ambayo iliyokuwa bora kabisa mjini Tanga na Sheikh Sabasi Al-Kubra, lakini pia mtoto wa Bacho. Sheikh, asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema, naona afya imekuwa bora kabisa.
Kwema, alhamdulillah. Naam, niko imara. Alhamdulillah.
Labda sasa mwalimu, kutokana na swala zima la nikashi, Sheikh, umejiandaaje katika swala zima la nikashi na huyu mtoto wa Bacho?
Mimi niseme tu kwamba maandalizi yashafanyika na kila kitu kiko sawa sawa. Almuhimu ni siku tu ifike, kile ambacho tumewaahidi watu, hasa wapenzi wa maulidi, watu wa tarika hawa, mamilioni duniani wanafuatilia hili jambo.
Sawa sawa.
Niwaambie tu kwamba nitafanya kazi nzuri ambayo wao wenyewe wanahitaji na wanataka waone kwamba tunaonesha ilmu ni nini.
Ndio.
Naona so kuna wakati unaweza ukaona katika shamba la ngano kuna kuwepo magugu. Yale magugu yanafanana kabisa na ngano. Unaweza ukaihisi kwamba hii ni ngano, ukaiacha, kumbe ni magugu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kazi ambayo tuko tayari kufanya ni kazi ya kuhakikisha kwamba ngano ni hii hapa safi, tunaonesha watu, na magugu ni haya hapa. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kila kitu kipokee.
Sawa sawa. Mwalimu Sheikh Sabasi Al-Kubra, tukifuatilia huyu Muhammad Bacho katika watu ambao akiwa anawanadi sana mashekhe wapo wengi, lakini kwa nini kwako wewe ukawa na ujasiri wa kuweza kuvaa huu husika kwamba ukasema hapana, huu tayari ameshakuwa amevuka mipaka, tayari ameshawanadi mashekhe wengi, na hii Barzanji tayari ameshaifika katika sehemu ambayo sio sahihi, ukasema kwamba mimi lazima nijibu, kwa sababu mashekhe wengi tuliona kama Shekhe Al-Hatimi na wengine wengi hawakujibu wala hawakuwa wenye kujibishana nao.
Naam, naam.
Kwa nini mwalimu wewe ukasema kwamba mimi nalivaa hili kuweza kuwapatia elimu Waislamu?
Ya ni kwa sababu ya kwamba jambo la kwanza ni namjua. Namjua sana. Na nahisi kama naye anajua kama namjua.
Kwa hiyo mnajuana.
Kwa hivyo najua mustawa wake ni mdogo sana.
Sawa sawa.
Na ndio maana nikasema kwa nini mbona anavuka mipaka? Basi nikachukua hatua ya kusema ninayo nafasi ya kufanya kazi ya kulinda heshima ya mashehe zetu ambao wamekuwa wakikosewa adabu kwa namna moja ama nyingine katika lugha zisizopendeza. Kwa hivyo sababu ya kusema kwa nini mimi ni kwa sababu najua na yeye anajua kama najua.
Na unamjua vizuri.
Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza kufanya kazi nzuri kwa muda mfupi. Na watu, unajua kuna dhana ya watu wanavyomuhisi wakimuona ndugu yangu Sayyidina Muhammad Nasoro Bacho, shemeji yangu mtarajiwa, moja katika zawadi ambayo ameandalia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, huenda ikawa kuna haja ya kuunga udugu, ili anishikishe mkono nikichukua dada baada ya kupewa zawadi ya kazi nzuri ambayo nitakayoifanya pale.
Undugu.
Ameniahidi kunipa zawadi. So wakimuona hivi watu kwa sura ya nje wanahisi kama mwanachuoni mkubwa sana sana kabisa, lakini mimi kwangu si mwanachuoni.
Kwa nini asiwe mwanachuoni wakati ni mtu ambaye amekuwa akiyatangaza yale ambayo yapo katika dini?
Unajua kuna kitu kimoja watu wanachanganya katika dini, kuna vitengo. Sheikh Muhammad Nasoro Bacho ni shekhe, lakini ni shekhe katika kategori gani? Katika kitengo gani? Watu wanachanganya. Muhammad Nasoro Bacho ni shekhe, kwa lugha ya kigeni tunamuita ni konvisa. Konvisa kwa lugha ya Kiarabu tunasema ni mushajio.
Ndio.
Yaani kazi yake kubwa Ni muhamasishaji katika dini.
Sawa sawa.
Kama walivyo wahamasishaji kwenye vyama vya mipira, wahamasishaji katika masala mbalimbali ya mambo ya michezo, miziki. Yeye ni mushajiu, muhamasishaji katika masala ya dini. Nafasi yake ni hiyo, kwa bahati mbaya hajui. Yaani yeye ingetakiwa akae kwenye kuhamasisha watu kufanya ibada, kuhamasisha watu kusoma dini, kuhamasisha watu, lakini kwa bahati mbaya ameuvaa ule ushehe, kwa maana amekwenda sehemu ya kuwa ni hakimu kwenye kuhukumu baadhi ya masala ya kifakihi, anakwenda kufanya masala ya kuweka taaliki, kuweka radi za watu kama musa wake wenyewe uko chini sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo siku ya Jumapili nitafanya kazi ya kumwambia, ya kumuonesha kwamba wewe ni mushajiu, kaa hapo na ufanye kazi, sio kwa maneno, ni kwa ilmu, si kwa maneno, kwa vitendo na ilmu. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio itatoa nafasi, kwa sababu na wewe nafasi yako ni mushajiu, ni konvisa, kaa hapo. Masala ya kuhukumu, ya kurekebisha, ya kusuku, hayo si masala yake, awachie watu wengine ambao wenye elimu zao, wenye nafasi hizo za kufanya kazi. Kuna kipindi alitaka kujiita muhadith na baadaye akaondoa hiyo kitu. Watu walimwambia wewe ondoa hiyo kitu, muhadith huwezi kuwa wewe.
Sawa sawa.
Kwa hivyo inshallah nadhani kwa ufupi tu niwaalike, mimi niwaombe sana ndugu zangu kwamba wafahamu kuwa kuna jambo hili kubwa na Jumapili sio mbali.
Ndio. Inshallah.
Tarehe zimeisha, siku tatu pekee zimesalia, tunaingia kwenye jambo, kazi kubwa ikafanyika inshallah.
Sawa sawa.
Naam.
Huyo mtoto wa Basho, kuna kipindi nilisikilizaga clip yako ukisema kwamba nitamning'iniza kama kitanzi fulani hivi. Sasa tarehe 16.
Ya mimi niseme kwamba kwa sababu tunapenda tuishi tuliyosema, mimi nitakumbusha kauli zangu nilizozungumza kwa sababu zilirekodiwa.
Ndio. Ndio.
Nitakumbusha hizo na pia si tu hapa kwenye akaunti yako saizi, bali hata pale nitapokuwa nikianza kuzungumza, Mungu akinisaidia, ikiwa nitakumbuka, naomba Mungu anikumbushe, kuna baadhi ya kauli nilizosema nilimwahidi nitazikumbusha tena ili watu wajue kama nilivyoahidi kule nilikuwa namaanisha.
Insha Allah. Shehe, hapo hapo inakumbukwa kwamba huyo mtoto wa Bacho alikuwa sehemu kwenda kununua vitabu kwa ajili ya hii munakasha hizo za ndani. Sasa shehe, uogopi hapo?
Unajua, katika mambo ya ajabu kabisa ni kwamba vitabu, kununua vitabu, kuwa na vitabu chungu zima alivyokuwa navyo mtu si nembo sahihi ya kuonesha kwamba ndio kiwango cha elimu ya kumtisha mtu. Unajua, unaweza kuona hawa jamaa wa Mungu aliotudhalilishia viumbe wenzetu hawa wanaobeba mizigo, farasi na wengineo, anaweza akabeba dhahabu, hasa dhahabu za kutosha, almasi, madini, akabebeshwa. Ile hajui kama hajui ni mzigo gani, kazi yake ni kupeleka tu, hajui kama ina thamani gani.
Kupeleka tu.
Angejua angekimbia navyo, angeondoka navyo. Kwa hiyo kuwa vitabu mengi, mtu kaweka vitabu chungu zima nini, si sababu muhimu. Nakwambia usinichokoze. Usinichokoze. Muhimu nimekwambia juma ngapi?
Jumapili tarehe 16.
Jumapili, Tanga, katika uwanja wa Tangamano tarehe 16 hii mwezi wa 7.
Sawa sawa.
Ni siku inakwenda kuandika historia nyingine katika ulimwengu wa kielimu inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Na katika historia shekhe, hii sio mnakasha wa kwanza kwako. Huu mnakasha labda huu unauona kwa aina gani?
Mnakasha huu unauona katika level kubwa zaidi kuliko minakasha mingine kwa sababu kwanza ndio mnakasha pekee umeanza katika zama za teknolojia iliyotanuka ya kuona leo watu wako na hizo online mbalimbali, akaunti zenu hizi.
Ndio.
Matarajio ya pale siku ya nikashi huenda zikawepo online zaidi ya 50.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sehemu kubwa ya dunia inaweza kuwa iko na sisi kwa wakati ule ule. Minakasha mingine tuliyofanya huko nyuma ilikuwa hakuna hii fursa.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutakuwa tunaongea si tu na watu wa Tanga, bali tunaongea na ulimwengu mzima.
Wa dunia ni mzima. Sawa sawa.
Kwa hivyo hii ni nakasha ambayo kubwa zaidi. Lakini kuna surprise ambayo sitaki niseme hapa, surprise ambayo itakuwa pale pale inshallah, kwa Mwenyezi Mungu Hapo hapo, afu ndo nitasema hapo hapo.
Kuna itatokea hapo hapo. Lakini watu wanasema kwamba Sheikh Sabas Al-Kubra anajiamini sana baada pia ya kuzawadiwa zawadi ya dada. Pale unasema kwamba kuna harusi pia itapita. Maulidi pia yatasomwa.
Ya ndo maana maana ikishakuwa shemegi sio tu kusoma, natarajia kabisa huenda nitampeleka kabisa na yeye shemeji yangu Muhammad Nasor Bacho. Tutakwenda kabisa kwenye maulidi na nakusudia kumpa mlango wa tatu asome.
Asome yeye.
Mlango ule ambao ndani yake una watabasharati uhushu almashariki walmagharibi ambayo ilomsumbua sana.
Hapa ndio ilipoanzia tatizo.
Mlango huu ndio ulioleta shida hii. Nitampa yeye na atasoma vizuri. Na imani sauti yake ni nzuri, inafaa kusoma mlango wa tatu. Kwa hiyo hakuna shida.
Labda Sheikh, safari inaanzia lini kutoka kwenu?
Sisi tuko tayari mpaka saa hizi tumekusha tayari kufanya maandalizi na huenda tukatangulia baadhi ya watu na watu wengi watakuja. Kuanzia leo hii watu wanatangulia na kesho pia, kesho kutwa watu wanakuja. Tayari tumeshafanya maandalizi kadhaa kadhaa. Kheri kubwa inakwenda kupatikana inshallah.
Watu wengi pia wanatamani kujua labda wageni ambao watakaohudhuria katika sehemu hii, labda mashekhe gani wakubwa baada ya nyinyi, kuna mashekhe wengine labda mmewalika?
Tuna orodha ya mashekhe wengi. Tanga ni mji wa kiilmu, mudiru wa vyuo vikubwa pale wote inshallah watashiriki.
Sawa.
Lakini pia wako mashekhe kutoka Kenya, kina Al-Khatimi na watakuja. Wako mashekhe kutoka sehemu mbalimbali, nadhani Kongo pia wanakuja. Lakini pia kutoka mikoa mbalimbali, shekhe wa mkoa wa Arusha, kutoka Zanzibar, Pemba na kwingineko watu wanakuja. Ni idadi kubwa ya mashekhe, siwezi kuidhibiti. Bila shaka na baraka tele za Samahat Mufti, kheri kubwa itakwenda kupatikana inshallah.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia chaneli yako bora kabisa, Sheikh Sabas Al-Kubra amezungumza mengi, lakini hasa tunazidi kukumbushana kuelekea katika swala zima la nikashi tarehe 16 pale Tanga, ambako kuna nikashi ya kiilmu, nani ambaye tutaenda kumuona yuko sahihi, lakini wengi na matamanio yao kujua, je, ndani ya Maulid Barzanji kuna shirki? Basi mimi na wewe hatujui, lakini kikubwa endelea kuwa nasi, lakini pia endelea kuwafuatilia mashekhe zetu hapa. Shekhe, labda pia kuna watu ambao ni wadhamini wanatamani pia kulifanyia swala hili, kulitolea mchango katika swala hili la nikashi. Je, bado fursa wanayo?
Ya, fursa bado ipo. Fursa bado ipo na wanaweza wakafanya hivyo. Na namba zetu za kufanya hivyo ni 0712 316 222.
Sawa sawa.
Lakini pia na Voda ni 0745 553 lakini 775.
Sawa sawa.
553 775 ni 0745 Vodacom.
Sawa sawa.
Na jina ukituma katika hii namba ya Voda natoka Almasi Diwani. Almasi Diwani.
Diwani. Sawa sawa.
Namba hii ya Voda, lakini namba ile ya Tigo ya 0712 316 222 natoka jina Yusuf Diwani.
22. Sawa sawa.
Inshallah hivi ndivyo ilivyo namba.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia chaneli yako bora kabisa, Sheikh Sabas amezungumzia hivyo. Wewe ambaye una fursa ya kuona kwamba unaweza kuchangia chochote kitu, basi namba hizo hapo ili kuweza kutoa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, kwa sababu wewe ndiye ambaye unaenda kuwezesha nikashi hii kuonekana, lakini pia vile ambavyo wewe unaenda kutoa, Allah atakujalia kwa kile ambacho umekitoa. Inshallah, langu jina ni Ramadhani ambaye nilikuletea kile ambacho kilichokuwa bora. Asanteni na wakati mwingine inshallah.
Hii ni Safina Maridhawa, safiri na sisi kwa habari mbalimbali za dini na mambo kemkem biidhnillah. Hapa ndiyo mahala fasaha pa kupata taarifa, bandika bandua.